Mstahiki naibu wa gavana, mstahiki spika wa jimbo la Migori, itifaki zote zikizingatiwa, nawasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Langu jina Mheshimiwa Machumbe, mwakilishi wa wodi ya Nyamosense. Tuko hapa kwa ujio wa Waziri Mbadi kwa mambo ya ubinafsishaji wa mashirika ya kiserikali. Ubinafsishaji wa mashirika ya kiserikali unapokuwa unafanywa, kuna tija fulani inatokea, na tija hii inakuwa ni kigezo muhimu katika mashirika yote na hata serikali kwa hususan. Je, labda langu tu swali ni moja, waziri, mihimili ya ubinafsishaji wa mashirika haya ya kiserikali ni ipi? Hayo ndio maswali ambayo tunafaa kuuliza. Mihimili hiyo itakapokuwa imewekwa bayana, itatusaidia katika upande wa ubinafsishaji. Fauka ya kusema hayo, nimalize kwa kusema kwamba mimi niko ndani ya broad based, yaani serikali pana ya mapana na marefu. Hiyo ndio serikali niko hapo. Na Waziri Mbadi, nimekupenda kwa mambo mawili ama matatu. Jambo la kwanza, unasikiza sauti ya wananchi, na ndio maana umefika hapa kusikiza sauti hizi ili zikaweze kutusaidia. Endapo ulimsikiza yule binti wa chuo hiki cha Migori, alikuwa na mambo faafu ambayo ameyaweka bayana. Jambo la kwanza alilolizingatia ni kuhusu masuala yanayowatinga kama wanadada katika masomo yao. Na je, kuna vipande, mfano akahusia vipande za sodo na mambo kadhalika yanayohasibu hapa chuoni. Naomba ukayazingatie. Mwisho kabisa upande huo, amesema kwamba kuna wale wenzetu wenye vyuo vikuu wana HELB, lakini hawa wa vyuo vya kati hawana. Naomba ukawakumbuke na wao, kawakumbuke. Mwisho nikimaliza nataka niseme kwamba Waziri Mbadi, Mungu anapokuwa anatengeneza mambo huwa na sababu. Na nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya baba yetu Raila, Mungu amlaze mahala pema panapostahiki wema. Ni kwamba alipokuwa akiaga alipanga mambo yake. Akasema wakina Ochilo wabaki kwa county government, wakina Nyong'o wabaki kwa county government, na wewe ubaki pale national government. Na hivyo kila mtu ashikilie laini yake, wasije kukusumbua pale tena national government kwamba wanataka nafasi kule juu. Wewe ulipangwa, baba alipanga mambo akamaliza, akasema Mbadi abaki pale, awe pale national government, na wakina Ochilo, wakina Orengo, wengine wabaki county government. Kila mtu abaki penye baba alimpanga. Kwa hivyo Mbadi, sisi tunakutakia mema kule, na sisi kama wanajamii, wana Nyanza, hata sisi kama Wakuria tunamuunga Mbadi. Hata sisi siku moja maeneo haya ya ziwa la kanda la ziwa tukaweze kupata rais wetu, tutajisikia vizuri tukiwa na Mbadi. Kwa hivyo mimi singependa kuwa na mengi, namuombea rais wa Jamhuri ya Kenya two term. Naomba tuseme two term kwa William Samoei Ruto. Ili nataka niwaambie kitu kimoja. Ili huyu muungwana Mbadi apate nguvu, lazima tupatie Rais William Ruto two term. Uongo ama si ukweli? Kwa hivyo lazima tumpe Rais wa William Samoei Ruto two term, Mbadi apate nguvu, akue kue. Next term 2032 tumwambie Mbadi umetosha, enda urais sasa. Pasipo hivyo tutakuwa tunachemsha. Singependa kuwa na mengi, mimi ni rafiki yako. Nafikiri unanipanga vizuri upande ule mwingine, mimi nitakuja tutaongea. Mungu wa mbinguni awabariki wote.
Bwana Waziri, that is the only UDA member in Migori. So I had to give him an opportunity. Mheshimiwa Olima, 1 minute.
Thank you very much, Majority Leader, to our CS and all protocol observed. Let me look at my chronometer. I think it is now, it is still morning. Good morning. I am Samson Olimo Bonyo, a member of County Assembly representing the people of North Kadem, and I do not have much to say. I want to first thank the CS for demonstrating that he loves the people of Migori. He's been here several times, and we don't take that one for granted. I want to say that as a strong supporter and initial supporters of the government, I want to say that there is need for us as a people of Migori to be in this government for just one reason: that this is the only government that observes the rule of law. And we are here today because they are observing the provisions of Article 10, 118, and 1, that now we are here to speak to the same government that we elected. But I have a concern that have been raised, in fact, by other speakers. And allow me to say this, Bwana CS, that as much as, yes, we have seen that we are looking for money to bridge the deficit that we have, because the people of Kenya are seriously burdened by the taxes that we are paying. And for us to be able to realize development, we must think outside the box. And this is one of the thinking out the box, privatization of state corporations, so that we can be able to raise money and bridge the budget deficit. But, Bwana CS, we all know that we have determinants of prices. And one of them, Bwana CS, what determines is the production cost. And we all are aware that for us to be able to control the production cost, we must look into the prices of electricity and other gaseous products. Bwana CS, I am concerned, having worked in a private sector for a very long time and now in public sector. Each and every private firm would want to maximize on profit making. Now that we are privatizing, it is not in the letter, but I know it is going on, it's the public domain, that we want to privatize KPC, and we know this is the organization that transports most of the gaseous products that we use, which again, therefore, would inform the cost of living. What is the legal framework we have as a government after privatizing this to ensure that we will not have unnecessary hiking of fuel prices? That is one. Two, does this, what we're discussing here today, have an end? Does it have a loose end? Today we are talking about Safaricom and KPC. Are we going to talk about Kenya Power tomorrow? Because all these ones are state corporations. If we don't have a loose end, Bwana CS, then are we not in danger once we've given them out to the private entities? And lastly, Bwana CS, how about if we fought corruption so that we seal all the loopholes, save our organizations, and make money to fund our projects? Thank you.
Thank you very much, Mheshimiwa Olima. Mheshimiwa Agai, the last one to come and say a word or two.
Thank you, Waziri. Allow me to ride on the protocol already established. I would have really loved to say one or two when Waziri is out, but nevertheless, I believe with him in his entourage, the experts that are from his office. One straight, I have a concern. Well, my name is Collins Agai. I'm a certified public accountant, and therefore I think this is my area of specialization. I can technically contribute. One, my concern is, and I want to put in a very simple market model. If you are in business, you have to optimize, you have to maximize opportunity so that you get the best price. I've been wondering aloud, what really stopped the government having the Safaricom shares listed in stock exchange and opened for the tender so that we would have got the best bidder financially? Vodafone, that we are selling 15% of the shares, are already part of the shareholders in the Safaricom stake. And therefore, I know, again, it is critical that if you are selling, of course, as an insider, Vodacom is one. And therefore, they are what we call asymmetric information that they are privy to, other than if this was exposed to the market exchange.
It is good that privatization brings effective and efficiency. But then it's a fact that it's not always that there are only goodies that comes with it. How prepared is the government is